Furahi tu kuona ndugu yangu naye akapata mwenza ambaye alikuwa kilio chake ni muuni naye alipitiliza akalia sana. Kwa hiyo faraja yake ipo karibu yake sasa hizi unyama ni.
Wewe ungefanya kama mambo alivyokuwa analia kwa mwanamke?
Nategemea maana unaweza kusema nisingefanya. Kumbe kuna sehemu utanasa hivi unajikuta mwenyewe yani tena unaweza ukata ukashangaa unamzidi yeye afu kaonekana mweu. Lakini kumbe uhalisia umebaki hivyo.
Okay, wewe ushawahi kunasa?
Mimi kwanza mimi sijawahi kupenda. Serious.
Uje?
Sijawahi kupenda. Yaani ile kiasi cha kusema eti cha kunasa. Hapana, nataka kudanganya tu. Kwenye maneno unaweza ukamwambia ila ile kimoyo moyo yani nyama eti moyo. Bado yani bado.
Au okay, upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Niko single Mnyamwezi, niko single shombe shombe.
Ni muda gani sasa hivi uko single?
Miaka kama 8 hivi. Niko single miaka kama 8 hivi.
Miaka gani? Mara ya mwisho kuwa na mwanamke ilikuwa mwaka gani? Na ilikuwaje? Na ilikuwa wapi?
Mwanangu unaweza kukutana naye hata jana, juzi, inawezekana nimekutana naye, lakini mimi niko single.
Okay, mara ya mwisho kuwa kwenye mahusiano serious labda mko miaka miwili, mitatu. Achana nao kukutana mtaani jana umepita.
Miaka 2, miaka 3.
Ndio. Ambayo ya muda mrefu ulidumu naye ilikuwa mwaka gani?
Kipindi naitwa Asmani sijui vile.
Kipindi unaenda?
Asmani.
Ilikuwa wapi?
Si hapa hapa DSM maandishi matatu kipande cha Ulaya.
Ehe. Aha, ilikuwa unaweza ukashare labda experience na sisi kidogo.
Alikuwa kama mwaka tu hivi.
Ehe.
At least hivi.
Wakati unafanya biashara.
Nikataka nilikuwa hapo Mwenge hapo kati hapo mjini kati Mwenge hapo.
Mtoto akakuelewa? Mtoto alikuelewa vizuri. Au alikuprovoke?
Sasa nishindwa kunielewa mimi mwanangu sio najichumia Zambia. Yaani watoto wenyewe wakiniona tu Mnyamwezi wanamlambia lambia. Inaona hii jamani hii. Mimi shombe shombe hapo mimi namwaga kujilia nimetulia mimi sinaga mbwembwe yani.
Ehe. Sasa kuna ule naye.
Asi mambo alikuwa mengi unajua
Au baada ya kuwa star ukajulikana ukakata biashara yako.
Si ndio hivyo mambo akawa mengi tu hapo tena yani.
Ukajiona umepata thamani.
Sio kujiona kupana za mambo akawa mengi. Mambo alikuwa mengi sana kiasi yani kama wewe una kilo 2 alafu unabebeshwa tena mzigo wa kilo 100 hivi. Kwa hiyo unakuta mambo ni mengi sana, mambo ni mob sana yani.
Okay. Ah, hajawahi kukutafuta tena.
Na sisi hata mwenyewe sijali alijiongeza.
Ehe.
Alijiongeza. Akaona huyu saizi huyu siwezi kumpata kirahisi.
Okay.
Kwa hiyo alichill tu. Sikuweza kunitafuta tafuta tena na mimi kipindi kile nilikuwa nakaa Vingunguti si nikahama, unajua zile. Kwa hiyo unakuta ni na namba nikabadilisha, ni vitu vingi vingi vikatokea kwa hiyo ambavyo sijui kama aliweza kunitafuta sikumbuki.
Okay. Sasa hivi unatamani kuingia kwenye mahusiano?
Sasa ni hapo nasitamani kwa sababu niko single na hapana mambo mengi yani sasa nini bwana muda.
Kwa nini wewe unahisi yani? Niambie.
Hamna suna kuna zile nani zile zile. Sasa tuanze kuna nini kwanza kupeana majukumu mengi hapa.
Ah, wewe mwanamke, kuwa na mwanamke ni kama wajibu wako kama mwanaume kupata watoto.
Inajulikana lazima tuoe, muda ukifika taoa.
Ehe. Ehe, ndio nauliza kwa sasa hivi unatamani kuingia kwenye mahusiano?
Sasa kwanza hapa mambo mengi huu mwaka inabidi kwanza nifanye marevolution ya kutosha kwanza kwa sababu nakuja na muziki mnene ambaye muziki hii dunia yenyewe kesho itasema afu sitaki tena nani, sitaki tena maswali yani.
Okay. Sawa. Sasa hivi kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Tuambie wasanii gani wa kwako ambao unahisi wanafanya vizuri na ukirudi kwenye game wanaweza wakakupa challenge.
Siwezi kumzungumzia mtu yoyote kwa sababu kila mtu anafanya kwa nengo yake. Ya, na kila mtu ana temu yake. Ya.
Sawa, una chochote la kuongea labda na Tanzania?
Watanzania mimi nawapenda, Leaders Point pia nawapenda. Ya, inahitaji tu support.
Hivi mkataba ni kama mtwanyo ngapi? Wimbo wa Tanzania.
Kwa vile 800 utasemaje sasa bosi? 800.
Shingapi?
Hujasikia au? Yasini bwana. Mnyama hapa shombe.
Ehe, somo somo. Ngapi?
Wewe muhimu.
Ngapi? Ngapi?
8 0 0 zile mpaka mwisho. Serious.
Eh?
Joe. Serious Joe.
Muda gani?
Mu?
Muda gani?
1 year.
Nani?
Yeah.
Na kazi yako itakuwa ni kufanya nini? Nataka tu Tangaza tu mtandaoni au kivipi?
Cha kwanza tabidi tunahakikisha Didas Paint itatembelea baadhi ya sehemu na sehemu, sasa kwenye jamii, mashuleni, kutoa sometimes misaada, unajua ile. Kwa hiyo itakuwa naongozana nao mimi balozi. So kwa posti tu peke yake. Yaani kuhakikisha tu kwamba inasambaa. Yeah.
Unawaahidi nini kwamba utatimiza malengo yako? Kitu gani ambacho kipi utaongeza?
Kitu?
Kipi ambacho unahisi ukiongeza inaweza
Kwanza mimi kuna kitu kipya ni kama hivyo msema, mimi sidhani kama kuna maambasada wengine labda wamewahi kwenda kufanya hivyo vitu ambavyo nimeviongelea, mfano kwenda kutoa hata misaada sehemu labda mashuleni, au kwenda kuchukua shule fulani ukaichapia shule mzima ukapiga rangi ya Adidas, unaona, ukatoka hapo ukaenda sehemu zingine kwenye masaiti nini, unajua zile, ukaangalia je, rangi yangu inatumika ipasavyo, unaona, na watu wanazingatia vigezo. Kwa unakuwa balozi ambaye hata mtu akizingua na nchapa hata bakola.
Watu wamepata madili wengi na wewe unapata dili sasa hivi la kwako.
Yeah.
Unahisi wewe, mimi ninavyoona kwa yale ambayo umenitajia, utakuwa ndio msanii wa kwanza kupata dili.
Sasa mimi si ndo wa gharama zaidi. Sasa kuna mwingine wa gharama duniani kama mimi. Hii. Hapo wewe, acha hizo. Mimi si wa gharama, sasa shombe wa dunia. Handsome boy, chotara, albino, sura ya mama, Afrikasti, chotara, Mnyamwezi, Nyani zee, mfalme wa kusini, Mr. K, Kiboko Bisho, Amoswage. Ah, wewe.
Sisi tunashukuru sana kwa timu yako.
Yeah, yo bless. Karibuni Didas Paint. Rangi inapatikana, yani hata ukitaka makontena kwa makontena. Hilo ni sawa. Ofisi ziko Kariakoo na ofisi ziko Kariakoo. Nikisema ofisi sina maana ni nyingi.
Ofisi yao labda headquarter
Ofisi ziko Kariakoo, maduka yapo mengi.
Mbona kama hujui ofisi za
Ziko Kariakoo, ndio nilikuwa nakuelekeza mpaka kiwanda kilipo, umeona?
Kiwanda kipo Kariakoo pia?
Kariakoo hakuwezi kuwa kiwanda. Kariakoo ni ofisi za kuuza, hapo unakuja hapo na kama una makontena yako.
Nimesikia mlikuwa mnasema Kinondoni.
Ala, Kinondoni sasa, Kinondoni bado viwanda viko Makeko kule. Unajua Keko ndio sehemu za viwanda eh? Yeah, kwa hiyo kiwanda kipo kinazalisha product pale kuhakikisha kwamba wateja zinafikia, hata ukitaka container kwa makontena, jumla na rejareja.
Okay, sawa.
Yeah.
Fanye tumaliza na hili. Wasanii wenzio wanakutazama, kupata madili kama haya ni shida sana. Hebu waambie kitu gani ambacho wanatakiwa kuongeza wapate madili.
Bwana, vitu vingine ni bahati.
Bahati wewe umepataje wapi?
Bali mimi mpataje? Sina kusema vitu vingine bahati tu na mipango ya Mungu, unajua. Ya, kwa hiyo siwezi kusema ongeze kitu fulani au punguze kitu fulani, lakini cha kingine inabidi tu ajitambue, awe smart tu, unajua kuwa smart. Ya.
Sawa,
Dua. I'm handsome boy. Shombe shombe, sura ya mama, sura ya mauzo, chotara, albino, Afrikasti, Mnyamwezi uliopitiliza, nyani zee, mfalme wa kusini. Ya, kwanza kabisa niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii fursa na kuwa balozi wa Didas Paint, sijui paint kwa Kiingereza, unajua Kiingereza kile paint, Didas Paint. So ambayo inadili na uzalishaji wa rangi. So kwanza kabisa ndo kama hivyo ninavyosema, shukuru Mungu. So kikubwa ni kuwaambia Watanzania watu wote, Didas Paint ni rangi bora kuliko zote duniani. Mimi nasema duniani, sio Tanzania tu, kwa sababu iko kwa hapa Tanzania. Kwanza inazalishwa hapa hapa nyumbani Tanzania, cha kwanza. Afu kingine mimi binafsi kitu ambacho imevutiwa zaidi na cha kuwaambia watu kwamba watu ambao wanajenga jenga, kwa sababu kila mtu anakuwa na ndoto ya kujenga, na anapojenga lazima nyumba haiwezi kupendeza bila rangi, au sio? Nyumba haiwezi kupendeza bila rangi. Sasa Didas Paint ni rangi bora ambayo ina viwango vyote. Bosi mwenyewe hapa ana mwili mdogo, lakini engineer na akili nyingi sana, ni ndo ana product hii bidhaa. Haina chemical yoyote, haina madhara yoyote. Hata ikitokea umejipaka paka usoni kibahati mbaya, wala usiwaze kusema ukimbilie kimbilie kwenda kunako haraka haraka. Pia katika nyumba nacho ndani ukiingia siku moja Bwana bosi alimpelekaga sehemu ambayo alimuuzia product yake mtu ambaye product ambayo anaizalisha yeye, akaniambia bwana, huyu ndo nimemuuzia product hii, ndio nyumba yake. Nikaingia ndani nikaangalia hivi, nikajisikia niko peponi hivi, yani nikijiangalia hivi najiona kama najiona kwenye kioo hivi, yani hiyo ubora wa rangi jinsi inavyong'arisha. So kwa hiyo nachoomba Watanzania wote tuweze kujumuika na kuchangamkia hii fursa. Maduka yetu yapo mjini Kariakoo, tuna viwanda pia ambaye tunazalisha hapa, kama nilivyosema tunazalisha Tanzania hii. Kwa hiyo ndugu watangazaji na Watanzania wote, kazi iendelee, na mama anaupiga mwingi na bwana Dida anaupiga mwingi ujue, Harmorapa pia ameupiga mwingi ujue, shombe shombe. Mimi sina cha kuongea sana zaidi ya kuwashukuru Watanzania na Didas pamoja na Sara. Na sisi tutajitambulisha wenyewe kiujumla na tutaongea mawili matatu, lakini lengo ambalo limetukutanisha hapa leo, mimi kuwa balozi wa hii kampuni ya Didas Paint, na sijakubali tu kiharaka haraka kuwa balozi. Nilihitaji nipate vigezo, uthibitisho wa kuamini kwamba hii rangi je, ni bora? Je, hii rangi haina madhara? Unaona? Kwe nikathibitisha, ndo nimekubali kuwa balozi kwa sababu itafika mtaani na watu wataiona, watu watahitaji. Sasa kama ina madhara madhara, ina maana itakuwa balozi sio mzuri. Kwa hiyo ni rangi ambayo ina viwango vyote, inazalishwa hapa nyumbani TZ, Mtanzania kabisa.